Mtazamaji wa Vipaji Online TV, hii leo ni Jumapili ya Pasaka, Jumapili ambapo Wakristo tunakumbuka siku ambapo alifufuka Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kupitia mateso Ijumaa Kuu na Jumamosi, basi kukawa ukimya, na hii leo Jumapili tunasherehekea kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yafuatayo ni matukio ya ibada ya misa iliyofanyika katika parokia ya Kutukuka kwa Msalaba Kizuiani Mbagala, misa ambayo iliongozwa na Padre Novatus Mrema. Katika mahubiri yake kagusia swala la kujichukulia msalaba. Nisikumalizie uhondo, tazama baadhi ya matukio yaliyotokea katika ibada hii ya misa.
Kwamba kuna mateso mbalimbali, kuna mahali unaenda unasema kwa kweli huu ni msalaba wako. Kama hujafika mahali ukapata msalaba ukasema ni msalaba wako, basi shukuru Mungu haujafikia huko. Lakini kuna ambao wanafika mahali kuna kitu ambacho katika maisha anakibeba kiasi kwamba hakuna njia nyingine, lazima akubali abebe. Kama ni ugonjwa aubebe. Kama ni ndugu yako yuko hivi ni mgonjwa au ana matatizo fulani fulani, nafika mahali au ni mtoto wako unabeba kama msalaba wako. Tubebe na tumfuate. Kwa hiyo tusikate tamaa tunapopata mateso na misalaba mbalimbali. Kuna klipu moja ya nafikiri padre mmoja wa Kenya niliangalia nikafurahi, akawa anacheka. Kuna mama mmoja alikuwa na mume wake, mume wake anamwambia kila siku asubuhi amnyoe nini? Ndevu. Kwa hiyo mama kila siku asubuhi kumnyoa ndevu mume wake. Huyu mama akafika mahali akasema nimechoka. Kabla ya kuondoka akasema lazima niondoke nimwache huyu mwanaume. Akasema ngoja akamwage shoga yake. Kwa maana kina mama anakuwa na mashoga eti. Nakuwa na sijui shoga sijui nini majirani wapi. Akasema kabla ya kuondoka sasa, kwa sababu mashoga sijui akajua hayuko wapi, anaenda kuaga. Alipoenda kumwaga shoga yake akakuta amempakata mumewe anakoroga uji. Akamwambia mwenzangu, yaani nimekuja kukushirikisha langu lakini hapana. Mimi kila siku nakata ndevu. Afadhali nirudi nikakate ndevu lakini kupakata hapana. Kwa hiyo akaona matatizo yake kumbe sio makubwa kama ya mwenzake. Kwa hiyo kumbe wakati tunapata matatizo unafikiri yeye ni makubwa sana. Ukienda sehemu unakuta wengine wana matatizo kuliko wewe na wanaendelea kuishi. Kwa hiyo cha maana tubebe misalaba yetu, tumfuate Yesu mfufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kumaliza siku za mateso ya Bwana, tunaadhimisha sherehe ya sikukuu ya Pasaka. Tunamwomba Mungu awafikishe na furaha katika sherehe za sikukuu ile isiyo na mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Mwisho wa ibada, wapiga vinanda hawakuachwa nyuma katika kusherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristu, kwa sababu hii leo walikuwa na mbwembwe za kutosha. Hebu tazama mtazamaji. Kufikia hapo mtazamaji, natumai umeweza kufurahia na kuweza kujumuika nasi katika kusherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristu. Nipende kukutakia utazamaji mwema wa Vipaji Online TV na vipindi vinavyofuata. Kumbuka kuendelea kushare na marafiki zako wazidi kusubscribe ili wasije wakawa wanapitwa na uhondo ambao unaendelea hapa ndani ya Vipaji Online TV. Mie niite Bakari Simeon, mmoja tu Afrika Mashariki na Kati. Bye bye.